Mr. Jonis,
Naam.
wewe umekamatwa kwa kosa la kumpatia binti anaitwa Shani wa kidato cha 4 mimba. Kwa hiyo ndio hivyo, sidhani kama una swala la kujitetea juu ya swala hilo hapo.
Kwa kweli afande, mimi sijafanya hicho kitu kabisa. Kwa sababu yule ni mtoto mdogo, ni mwanafunzi, mimi naanzeje?
Come on, Jonis.
Juu unachokifanya.
Basi sawa jamani. Basi sasa tufanye jamani, waishe basi. Mimi natoa chochote jamani. Nafanya chochote tu mradi msifunge. Nategemea na familia mimi jamani. Shikeni chochote kile mradi msinifunge jamani.
Come on. Unatuletea habari za rushwa hapa, sio?
Jamani, na familia, nategemea na familia jamani.
Tunatosheka na mishahara yetu. Inspector, huyu kijana anashangaza sana.
Yes.
Hata maneno hayaoni.
Jonis, kiasi gani wazazi walivyotoa pesa ili kuweza kusomesha, hatimaye ukabahatika kuwa mwalimu ili uweze kutumikia jamii yako, lakini leo wewe umekuwa wa kwanza kabisa kutenda mambo sio katika jamii. Leo mwalimu, leo unapatia binti mimba na unakiuka miko ya ualimu. Sasa basi, kwa kosa ulilolifanya la kumpatia binti wa shule ya sekondari mimba, jela miaka 30. Afisa, atiwe mkanda.
Haya, vua vyote.
Wanaleta habari za ajabu ajabu. Watu kama nyinyi hamfai kabisa katika jamii.
Vua viatu.
Mwalimu Jomizi, kwa kweli pole sana.
Asante.
Tangu umefungwa mama yako kwa sasa ameshakufariki.
Unasema?
Mama yako ameshafariki. Usilie.
Ndio matatizo yangu mimi mwenyewe.
Kumbuka jela sio jeraha.
Ndio nimesababisha mama yangu akafariki.
Tuliza sasa basi jaza, eh? Tuliza jazba.